Hau kũhona ũkeĩtĩkĩra ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndatuire ona ũndũ wothe ũkoragwo for better for worse. Watua nĩ watigana na mũndũ, ũtige kũcũthĩrĩria kĩrĩa areka, tondũ mũthuri ithuĩ athuri tũrĩ ara mũno. Mahinda macio angĩaremirwo nĩ kũmũnyita nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩrĩte na hinya mũingĩ mũno na makamũnyita. Koguo nĩangĩatuire mũnyonge acoke athake thĩ na mĩtego yakwa ya gũkwanĩka atĩ no ngwanĩkĩre mwena ũrĩa, no ngwanĩke tondũ wa maũndũ marĩa ũraigua kana marĩa ũrathoma kana marĩa ũreciria. Kũhona gũkaga nĩ tondũ wa kwamba kwĩĩtĩkĩra ũgatua atĩrĩrĩ, nĩ ndatuire itua rĩa atĩrĩrĩ, nĩ ndaugire ndikwenda mũthuri ũyũ nĩ wakwa na arĩ wakwa, na ngiuga mbere ya andũ othe, arata akwa, thũ ciakwa, ngiuga ndikwenda mũthuri ũyũ. Wambagĩrĩria hau kũhona ũkeĩtĩkĩra ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndatuire ona ũndũ wothe ũkoragwo for better for worse. Watua nĩ watigana na mũndũ, ũtige kũcũthĩrĩria kĩrĩa areka, tondũ mũthuri ithuĩ athuri tũrĩ ara mũno. Mahinda macio angĩaremirwo nĩ kũmũnyita nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩrĩte na hinya mũingĩ mũno na makamũnyita. Koguo nĩangĩatuire mũnyonge acoke athake thĩ akĩmenyaga we ihinda rĩaku nĩ rĩgakinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngũtegete na mĩtego yakwa ya gũkwanĩka atĩ no ngwanĩkĩre mwena ũrĩa, no ngwanĩkĩre mwena ũrĩa, no ngwanĩkĩre mwena ũrĩa. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũrorete kũrĩra haha nĩ kairĩtu gaka gaitũ na nĩtũkendete mũno, nĩ kerwo atĩrĩrĩ, nĩ getĩkĩre atĩrĩrĩ, megũitĩka matingĩrogotoka, nĩ either mũgĩikare mũrĩ erĩ kana okorwo nĩ gũkĩeherera weherere for good. Maũndũ nĩ merĩ, wĩtĩkĩre kwehera kana wĩtĩkĩre mũikare mũrĩ inyuerĩ, tondũ okorwo macio matigwĩkĩka ũkwambĩrĩria kwĩhe stress na ciana no cirĩthiĩ na mbere kũrerwo. Na rĩu harĩa ciana ciarora gũthiĩ, ciarora rĩu gũthiĩ, ciana cithiĩ wĩroreire, ciraragwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩroreire. Kaba wĩhe hinya no gĩthĩnĩke mwaka ũmwe na mĩaka, na ndirona handũ arathĩnĩka, tondũ ti mũndũ ũrakĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa, ti mũndũ ũngĩaga ũndũ angĩrĩhĩra nyũmba yake ona kana nĩ ka one bedroom kamwe, na move on. Acoke amenye okorwo nĩ etĩkĩrio cooperating. Cooperating yugaga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ agĩtarĩirio kana hihi gĩthũngũ nĩ gĩakĩingĩhire hau kana atĩa gwathire hau, ndirakĩmenya ũrĩa hathire, tondũ cooperating yugaga atĩ nĩ niĩ nawe tũnyitanĩre kũrera ciana, no mũndũ maũndũ make no ameke kũringana na njĩra ĩrĩa aiguaga nĩyo ĩmũkenagia. Ũguo nĩguo cooperating yugaga. Koguo ũngĩtĩkĩra na wĩna mĩaka arauga nĩ wetĩkĩra gũ cooperate rĩ, wetĩkĩra gũ cooperate atĩrĩrĩ, niĩ no okorwo nĩ ndĩ na ciana rĩ, baba wa ciana no oke one ciana, kana okorwo nĩ baba wa ciana wĩna ciana rĩ, nĩ mamu wa ciana no thiĩ nyone ciana mahinda marĩa tũiguithanĩirie na harĩa tũiguithanĩirie, no ti atĩ tondũ rĩu nĩ tũroka gũ cooperate nĩ ndatuĩka waku. Kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kwamba kuma ndinayo-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ ndarĩ nake wana-inĩ, nĩ twathũkũmire, nĩ twekire maũndũ maingĩ, ndingĩhota kũrekereria ũguo haraka. Angĩkorwo nĩ watuire kũrekereria, rekereria rĩmwe rĩega, ũhonie ngoro yaku, mũtũrĩre nĩ mũraihu na gũkũ mbere, na andũ nĩ matiganaga ũguo maka cooperate, maũndũ magathiĩ makaigana gũkũ mbere, mũkaiguithania, andũ magacokanwo na magathondeka mũtũrĩre wao. No mbere kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kwamba kwĩyethera thayũ wa ngoro na kwĩĩtĩkĩra. Niĩ nĩndarĩkia.
Mũthuri ũcio aria wega mũno.
Mũthuri ũcio ndana take sides, arie ta mũthuri.
Esi, good night Angela,
Harĩ kĩũria njũririe Esi na ndamũria mbere yanyu inyuothe. Ndoria Esi atĩrĩrĩ, korwo hatirarĩ na kamũcemanio kerĩ ga gwĩkwo rĩ, ga story ĩno ya co-parenting rĩ, ũndũ ũyũ wothe ũrathiĩ na mbere rĩ, Triza nĩ angĩrĩ na morũrũ maya arandĩka social media? Tugire aca. So this person, in my opinion, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrora Triza wega mũno na akona hena makinya arakinyũkia mũtũrĩre-inĩ wake, and the only way to pull her back is to come back pretending that he wants co-parenting, but in real sense he wants control. Mwĩtĩkie kana mũrege.
Na agathiĩ kũnyita nginya
Triza ndararagia, Triza ndararagia ũhoro wa mũndũ ũyũ for quite some time until rĩrĩa tũronire maũndũ nĩ mambia gũpostwo
By the way, true, Mary.
True, that's true, Mary.
online. Unaona, until rĩrĩa tũronire maũndũ nĩ mambia gũpostwo online ma atĩ kũrĩ kũrarĩ na mũcemanio wa co-parenting, Triza arathiĩte wega mũno, una understand? But harĩ na mũndũ wikarĩte ũguo amũrorete, athiĩ makinya merĩ mbere akamũcokia makinya matano thutha, and that is a fact. This lady has not been talking.
Na ni huyo bwanake.
This lady has not been talking about that family. This lady has been minding her own business for quite some time. Ũguo mũndũ rĩrĩa arona nĩ wathiĩ kũhona, Ona rĩrĩa mũndũ arathiĩ arona nĩ wathiĩ kũhona kĩronda kĩrĩa agakĩnyita agakĩguragia rĩngĩ, agakĩguraria rĩngĩ.
Ni kama alikuanga amewablock.
Na ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, Triza, tondũ Triza nĩ ararĩ na information atĩ harĩ mũndũ ũrorĩte rĩ, ndoria eci information ĩyo ararutĩte kũ?
Agĩkĩra cumbĩ.
Triza ti kũrota ararotire, Triza ti ka a repost page-inĩ yake. And how did he repost? Oh, you know, we had a discussion. Me, I have kept my promise.
I've tried, I have given up.
I don't I don't do this. I don't do that. But you see, it is my former wife who is doing it. Exactly. To make you look like the bad person. And let me tell you something. This guy is winning. He is winning. Na no ho njokire ndauga kara nini T needs to be wise.
Slowly, slowly by slowly.
T needs to be very wise. It is not everything that she's told that she posts on social media without even verifying. And even if there was a problem between the two, what business of hers is it? Shida yake ni nini kwa hiyo story? That is why I'm telling you, she's being set up for failure. And because of lack of exposure and maybe lack of thinking, kidogo tu, she's set up, she's trapped, and there she goes. Anaonekana ni yeye mbaya. Ati why is she saying that mimi na wife yangu ametoroka na si ndio mimi namfanyia surprise birthday parties? Ametoroka ameenda wapi? Who ends up looking like a bad person, guys? It is Triza who looks like a bad person because she posted this and they are doing the opposite.
Triza.
Are you getting my point?
Alafu wanapost wanasema ati mambo na kupotea bado.
Ũrĩa ũramũheire, exactly, ũrĩa ũramũheire ndeto icio rĩ, aramũheaga nĩgetha ekete na ndeto icio kũrĩa mũthuri wake athire rĩ na agĩikara kuo rĩ, okay, we arerwo nĩguo eke atĩa, kana nĩ mahĩtanirie, kana mũtumia nĩ orire, kana nĩ ekire atĩa. It is not her problem, but the person who came to tell her alikuja kumwambia akiwa na reason, and the reason was to set her up, to make her look stupid, to make people who love her run away from her, to make people think she's a psycho. That is exactly what this man is doing. And I'm telling you for a fact, guys, na nĩmũkandirikana, this man will make sure everybody runs away from her. He will make sure everybody disappears on her until she's now begging him for food or whatever it is that she's begging for. Alafu kidogo kidogo atware igoti-inĩ atunywo ciana. You don't joke. He is smart. And this woman
Erwo ndarĩ kĩndũ. Mauge ndarĩ kĩndũ kĩngĩrera ciana.
Exactly. Ekwĩrwo gũtirĩ, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩrera ciana, ndarĩ na kĩndũ angĩmahe. Nwanyita ũguo kuonekana we nĩwe mwega.
Afu acoke atunywo nyũmba. Acoke amũtunye nyũmba ĩyo.
Tagĩcoke Exactly. Okay, atunywo ciana rĩ, rĩrĩa atunywo nyũmba. Atunywo ciana nĩ atunywo nyũmba, gũtirĩ kĩndũ enako. This man is very wise. Na kwanza hĩndĩ ya tata esi auga atĩ we augire gũtirĩ kĩndũ arĩ. Hata akiambo story ya co-parenting anasema ati hakuna kitu yenye ako nayo, ati she destroyed all his jobs. This man is on a mission and he knows exactly what he is doing. He knows exactly what he's doing. Rĩu nĩ ti ohĩge na aremwo nĩ kũhĩga rĩ, ambulie patupu. Nĩ wakũhĩga.
Akate tu communication.
Mary, unaona
Mary, naona mi naona communication tu ndio itasaidia huyu demu.
Mary, unaona Triza kama saa hii anataka kutoka.
Communication tu, akikati communication na huyu jamaa na watu wenye wamekaribia huyo jamaa wote, akate tu communication nao, aki atahil, atahil
Juu naona kwa sababu unaona B, unaona B, unaona B.
Alafu unaona kitu ingine?
It's been a minute, it's been long since she talked about him. So this person is realizing, haya, kumbe this person is healing. So he does something to make you kama ume move two steps forward and akumake you move four steps backwards.
Kabisa.
Exactly.
That's why mi bado nita stick to
Mary, mnaona hata hii nyumba, mnaona hata hii nyumba Karangu alipea Triza?
Mpaka nikajiuliza.
Hiyo ni kitu ingine inaweza fanya Triza hata haezi funguka akili zake. I wish angekuwa yeye mwenyewe analipa rent. Ajue mimi kama Triza ni mimi nalipa rent, ni kabedi sita ni kangu nalipa rent. So kama nitawahi pata do, nitajenga kimanshoni changu. Wacha nitie bidii nitoke kwa hii ka single room, kwa hii kabedi sita niende kwa one bedroom yenye mimi naweza kujilipia. Ujue saa hii hivyo venye Triza hata alipi rent, afanyi nini, anasaidiwa, akili zake ziko stuck.
Anaambia ndio.
Unaona Lona?
Ziko hivi, haziwezi funguka.
Unaona Lona?
Mauze.
Unaona, I don't know the lady in yellow. What's your name? I can only see Love
Katrina.
Or Trina. Now listen to me,
Katrina.
Yes.
Trina. Unaona mimi?
Okay, my opinion might not be opinion, but it's okay, yeah? I'm one person who do not believe in children suffering. You understand? Okay, this lady was living in a big house, okay? And this man has offered a home that almost looked like where the children was living. Unajua watoi ni watu wengine wanapeanga mtu stress sana. Despite now the man leaving you, these kids will give you a lot of stress. Imagine moving from a three bedroom house kwa mfano and going to a bedsitter. These kids will keep asking you questions every day. Una understand? So because she has been given a house, because she has been given a house, all she needs to do is to mind her own business. Una get?
True.
She's been given a house, she's not paying rent.
I get.
All she needs is to put it in her heart that right now I need to mind my own business because of my children. Una understand? Because taking these kids to a bedsitter watampea more stress than huyo bwana. They will keep now asking questions. Ma'am, why are we living here? Why are we living in such a house and dad has a big house and all that and all that? Una get? Because she was given a house, she should learn how to mind her own business. She should block all the negative energy, purpose to work like she has been doing, mind her own business, raise her own children. Na wache hizo mambo mingi za kwenda kushinda akiambiwa story. She's being given stories, stories, alafu anakimbia kupost online. 'Cause trust you me, she was not there. Whether walipendana ama walikosana, she was not there. Hizo story aliletewa, mbona anazitake to heart and she even goes ahead to write them on social media? It is time she minds her own business. It's not even about ati kwenda kwa bed, because let me tell you, even if she goes to a bedsitter na hiyo mentality, she will still follow up on him. She will still follow up on him. Even if she pays rent for herself and she has not purpose in her heart to mind her own business, she will still follow up on him. Even if she moves to a one bedroom and she has not purpose in her heart to mind her own business, she will still follow up on him. So ni akae kwa hiyo nyumba mzuri, akae na watoto wake and na ajifunze kumind her own business. Hizi stori za kuletewa ati oh, ati bibi alitoroka and then she goes ahead to post. You guys, ebu, don't you think that's stupid?
Stupid. It is.
Understand? How do you go posting things that you're not even sure of? You are not even there. Okay. And then another thing, this man is a man who moved on long time ago, even when you are married. The lady said he moved on 2 years before she came out to tell us what the problem is. Sindio? So these kids already know, like just like Tata Esi alisema, hawa watoto wanajua wewe umepewa nyumba, we tulia kwa ile nyumba, piga hustle kabisa ukiwa kwa hiyo nyumba, piga hustle, wacha kumind business ya huyu msee. Like, stop minding his business. Stop listening to people. Why are you listening to people?
Na bado watoi wakimlemea Mary, mi naona watoi wakimlemea na huyu jamaa hajakataa watoi wake, awarudishe huko ajipange kwanza.
Like, move. If it is that bad.
Awarudishe huko ajipange, ajipange kabisa, then akikuja kuchukua watoi wake amejipanga.
Unaget?
Lakini saa hizi akishinda akifocus ati amefanya birthday huyu, hata huyo sasa, unaona vile hata alifanya hiyo birthday hiyo, alifanya tu kumkejeli, alifanya yeah, sasa
Juu ya hizo vitu zenye alikuwa na post.
Kumfilisha.
Juu ya vitu alikuwa na post.
na yeye ni kama anashindanga kwa simu kufuatilia enye huyu jamaa anafanya.
Exactly.
Awachane na huyu jamaa kama ameamua kumove on, na kama hajaamua arudi tu, kama hajaamua juu itamsumbua.
Alafu unajua mwanaume anatulianga kwenye anataka, si kwenye we unaweza taka kutuliza mwanaume na ushindwe.
Hey,
Mwanaume anatulia yeye mwenyewe kwenye anataka yeye mwenyewe.
And you see, and you see.
kwenye anafeel ako comfortable,
Okay, to be very honest, guy, this guy has already made his choice. The only thing that this lady can do is have a little wisdom. Wacha kukuwa na mabeshte zenye unasonga mbele makinya mbili wanakurudisha nyuma five steps.
wanakurudisha nyuma nne.
Una understand? 'Cause acha nikwambie guys, for example, kama mi nilisoma hiyo message ya huyo beshte yake, sitaki kumtaja, mi sina lawyer. Nilisoma hiyo message ya huyo beshte yake akisema amenawa mkono. Oh, unajiulizaje? Kwani hii co-parenting ilikuwa a way of setting her up ndio ames ujiondoe? Una understand?
Alafu pia watu wenye wamekaribia Triza wajaribu kumwambia apunguze ko mdomo na aache kushinda.
'Cause mimi sikwe
Si kila kitu ni lazima upost, zingine unaweza ona na ukose kupost na maisha iendelee.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie B, wacha nikwambie B. Unaona mtu akiwa na kama tumaini ya kitu, no matter how small, Na ndio maana ninasema unachekia information alienda kupost online, hiyo information alipewa na mtu, and most probably either a close friend or the husband, the ex-husband himself. So venye aliona ameambiwa, oh, hata kalitoroka, akajua bas, kumbe hapa kama kalitoroka tunaweza, kuna kachance tunaweza rudia, kuna kachance tunaweza rudiana. Alafu akakimbia kupost na yeye akajua, oh, umepost Kenya nilikwambia, wacha sana mi nifanye kitu ingine ya kuonyesha you are mad, you are. She understand the game. Until she understands the game and know how bad this game is, she still has a long way to go. She's yet to make more mistakes. We will see so many mistakes with her unless she learns, unless I learn najue exactly what kind of a game this person is playing. Because let me tell you something, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ Triza arakomire ararota e ng'ania nĩ arorĩte thikũ 2, atĩ kana arathugunda na meciria make ng'ania nĩ arorĩte thikũ 2. No, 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 no. That message was fed to her.
Najua Mary,
That message was fed to her and she fell for it.
Unaona saa hii mimi najua saa hizi she's going under, anapitia pressure kubwa sana kuheal, but siku ile huyo demu ataheal, Karangu ataonea huyo
Ataheal.
Takuwa
demu kwa view sasa.
Wo, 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 wo.
Karangu atati.
Let me tell you, ni kama punda, ni kama vile punda inachokanga kwa mteremko inasema iendi.
Wacha nikwambie, hey, wacha nikwambie B, it might take, hey, it might take acha nikwambie B, it might take some time and I don't blame her.
My friend, siku de yule demu ataheal. Ah, atapenda, atapenda matokeo.
I do not even blame her.
Ndio nasema sisemi nasema siku ile ataheal.
But
Karangu ataoneanga huyo demu kwa view sasa.
wo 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 wo, nakwambia it will be different.
Saizi anacheza na feelings za huyo dem kwa sababu anajua huyo dem haja heal. That's why anakuja anatumia marafiki zake, anatumia watu wenye wako karibu na yeye kumpea mambo yenye ifai. Siku hiyo dem ata heal, my friend.
Oh.
Ah, atapenda
Mimi nawaambianga ni hii saa hii naendaga kukula ugali ya nyama kwa bwana yangu na bibi yake, nawaambia si munaona Mungu aliniinua. Si munaona Nitakuuliza sasa mnaisikiaga aje? Hii ndoa yenu inawapelekaga aje? Mimi niliheal completely na hiyo boma saa hii iko na mtu na sitaki kujua watafanya nini. Na ache, wacha nikwambie, sasa mimi bwanangu anaishi hapa 44. Mnajua fikiria, mnajua mnafikiria kati baba Shiko anakaa mbali. Anakaa hapa 44, mimi nakaa hapa. Tunatumiaga njia moja hii ya nini ile njia ya kwenda Kamiti Road. Sometimes naweza kuwa nina drive na huko. Ona sasa, kwanza wacha nikwambie, wakati mwanamke ameamua kujipenda, Mungu anabarikingi. Sasa mimi nikabarikiwa na bwana yangu hana.
kabisa.
So yeye anaendaga na matatu, tunapatanaga na yeye na matatu, nampigia namwambia, "Hey muthuri, hana atia? Yego tena una ndio kwa yako na yenyewe, mimi niko na yangu." Cause niliamua kujipenda na nikamuonyesha sitakaa hapa nikufe. The moment umeamua kujipenda ndio unafunguanga hizo milango za baraka. Alafu unapatanaga na huwezi hata feel kitu hata ukiwaona. Mimi sasa si bwanangu anajipostingi huko na bibi yake akiwa amempea pek hapa wako hivi Facebook anamuita baba. Na siwezi hata kucomment, hata siwezi sikia kitu kwa sababu I don't care about that marriage.
Uliheal.
Kwa hiyo baraka. Nilihili na nikatoka huko. Kwani mimi niliumbwa nikakufia madoa za matakataka?
Eh,
Kama yeye mtu ajui yeye ako kwa kina ndoa, wewe mbona wewe unakaa kwa kina ndoa peke yako na maidi za mtu yeye haziko kwa ndoa yako?
wezi
So una marry yourself. Unakaa hapo watu, ui, niko bibi ya fulani, niko bibi ya ati just because of the vows of the wedding. Tupa hizo takataka za makaratasi za wedding na huko. Potelea Mombasa wiki mzima, kunywa, oga na unakula chako.
siku yenye atapata kamutu kamuembrace vizuri.
Kwanza venye nilisikia recording, kwanza venye nilisikia recording ati when I found her I knew she's the one.
Ah,
Like you found her and knew she's the one and you're married.
Imagine.
And that's why mi nasema unaona huyo dem
Like you are a whole married man who has found her and knew she's the one. You guys, are you getting me?
Triza akapata mtu tu mwenye pia yeye ampende na amuembrace vizuri. Ah, Karangu atati.
Guys, mjapatana na hiyo recording?
Mimi mzee wangu alikuwa ananiulizaga,
Amjapatana na hiyo recording, she has the keys to my
Mi niliona yote.
mnanisikia?
wealth.
Mi nilipatana nayo kwa Masi, ni Masimaina niliyokuwa naiwatch huko.
Mi niliona gwa gĩtumia gĩkĩ nakĩo tũtarĩ ũrata gĩtagwo Wothaya. Mimi bwanangu alikuwa ananiuliza, nani atakuchukua na watoto wawili? Nani atakuchukua na watoto wawili? Nani anaweza kuwa? Nikamwambia mimi naweza enda
Wawili ni wachache, mwambie.
Ai, watu chukuliwa hadi na watoto watano, wawili ni wadogo.
Kuna mwenye aliolewa na sita. Wawili ni wachache sana esi.
Nilimwambia nikikosa mtu nitaolewa na baba yako na niolewe na brother yako, bora nitakuwa na mtu na si wewe.
He, kuna mtu anasema hapa kwa comment section alisema eti vitu zake ni za Karo.
Bora bora ciana ikũre.
We alisema hivyo.
Exactly.
Ati na amuzuiangi amuzuiangi pesa.
Kwanza hapo alienda kutu.
Anaendanga kujichotea.
Alisema hawa watu walinitoa nguo.
Yeye anajichukulianga
Nilimuuliza hawa watu walinitoa nguo wakaniweka pale nikiwa uchi nini nini. Nikajua sasa kimeanza kukuramba na saa hii uko peke yako, bwanako ameshaondoa kila mtu saidi yako. It's gonna hit you differently because we celebrate that bibi ameenda. Na huyo msichana hata kama ameenda, mjue hivi Karo is so smart. Unaona hapa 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 ni msmart sana, atoe akili zake, eh? Biti mtu atoe akili zake kwa zile vitu hazimsaidii kama marriage yake, na akisikia atateseka sana, ati asikie atateseka sana, nimesema peleke watoto, akiweza aende na wao.
kabisa.
Sasa ye aishi maisha yake, ama wachukue nyumba, si wamepewa nyumba, wakae
But unajua tata AC, unaona women, unaona hawa women, and I'm also included.
huko, watasumbuka.
You see these women you are seeing here, saizi akiamua tu apeleke watoto huko so that she can figure out her life, utaona venye wamama watamwambia, "Oh, siwezi peleka mtoto wangu akalelewa na mwanamke mwingine. Oh, chukua watoto wako uende ukateseke na wao. Oh, chukua sijui watoto ukafanyia nini." These women, they will come here and tell her that wacha kuchukua watoto, usichukue watoto utateseka, enda uchukue watoto uteseke na wao. Mi watoto wangu heri nikule chumvi na wao. Let me tell you, children who are used to good life, they will make you have stress more than that man.
Mary, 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 kuna time Triza alikuwa ameacha hao watoto na alikuwa kwa AC. Na I'm very sure watoto wenyewe walikuwa shida yenye ilikuwa tu inasumbua Triza ni ati ule hao watoto wanaita ule mama mwingine mama. Hiyo tu ndio ilikuwa shida. Watoto walikuwa wamekaa vizuri, si ndio AC? Watoto walikuwa wamekaa vizuri kabisa.
Na unajua Triza,
Anamuita mama hawezi kuwa mama yao.
Na unaona, wacha nikwambie,
na unajua Triza angekaakaa kwa AC, unajua Triza angekaakaa kwa AC hata angechanuka, hata angetoka
angechanuka, angepata mtu apate mtu mwenye at least atamuembrace akiwa ameheal na ameheal na angejipanga.
hapo akiwa amechanuka, angejipanga na angejipanga kabla aendea watoto angekuwa amejipanga. Angejipanga akiwa kwa AC ahili, akiendea watoto yeye ni gaidi.
Ye ni gaidi kubwa, eh? Lakini saa hizi yeye alitoka kwa AC after amepata pesa, akaona kama AC
Ah, but let me tell
After amepata
atamwambia wakula yote iishe.
but let me tell you, wacha nisimame na AC.
Amenibaia soda
Me I choose, wacha kwanza nisimame na AC kidogo, guys. Let's not pretend. There is no way you can live with a full grown person in your house like forever. You cannot do that. AC alimsaidia mahali penye ameweza. Hata AC kukaa na yeye ati for a long time, of course angefeel it's burden. AC ako na watoi analea na it's not like she's living in a mansion iko na six bedroom and she will have her own privacy. Hata sisi tuhurumie AC. AC angekaa na huyo mama hapo forever na ni bibi ya wenyewe.
But AC alikuwa ameamua kumsaidia Mary,
Mary, mimi nilikuwa nimesema hivi.
But si alimsaidia mahali penye
alikuwa ameamua kumsaidia, na
Nimwambia
angeweza.
unaona hata AC nani Triza kutoka kwa AC na uzuri.
Hmm?
Ukweli AC
Yeah.
But
hakutoka na uzuri.
Hiyo
Kama angetoka na
angeishi hapo milele.
ile walikuwa wameshinda na huyo Karangu huko kwa Dama.
uzuri, yes, angetoka na uzuri, huyu mama bado angemuembrace, lakini alitoka huko kwa sababu alidanganywa juu ya zile do alikuwa amechanga, sijui siku ya launching ama nini, pesa kidogo tu.
Wacha mkumbuke nyinyi ni watu wa kusahau haraka sana.
Watu walikuwa alidanganywa akaambiwa AC atakula hiyo pesa.
Mtu asikudanganya. Sasa hata ukiwa na milioni, alikuwa anaona kama AC atakula hiyo do, that's why alifanya nini, alichomoka.
Ni kudanganywa, ni kuambiwa, alikuwa anaambiwa na watu
Let me tell you,
Na si ndio hiyo kudanganywa, ndo tunasema aache kudanganywa hata saa hizi,
akasahau, alafu alisahau.
let me tell you something.
awache
Do you
Hata Triza kitu alisahau, Triza kitu alisahau hapo, hata before aende huko kuambiwa maneno, alisahau mahali nani AC alimtoa.
kudanganywa bure.
Alisahau AC amenichukua wapi? AC roho yangu ameimenyerera aje?
B
Hapo ndipo alisahau.
Unaona, let me tell you something.
Akaenda kuanguka kwa mikono zingine.
Let me tell you something. Do you know why she was gullible? Do you know why Triza was gullible? She was gullible because she still hoped there is a future with this guy. Esi nĩ ndĩrahenania?
Urahena nĩ ũraria ma.
Exactly. This girl was gullible because she was hoping there is still hope for her marriage. So kudanganywa kidogo hivi anakuwa the way she was. Ebu let me ask you a question. This lady alitoka kwa AC lini? How many months since atoke kwa AC? Na mpaka waleo anakuja anaingizwa, una understand?
Last year.
Na mpaka waleo anakuja anaingizwa box ati oh, unajua nani alikuwa ametoroka, na bado anaenda anaandika kwa mtandao. She still has a long way to go, guys. Expect more mistakes. She will still make mistakes until she learns by herself. There is no amount of advice. There is no amount of advice you can give that woman that can make her understand until she learns for herself. Until ajue kutofautisha, ajue hii ni urafiki ama si urafiki. Until she gets to that point, hata umpende umweke kwako, she will still be gullible. She will still be gullible because she still has hopes. Hata hiyo story ya kushindanga akituambia, oh, I have moved on. She has not moved on, ng'ou. And that is why
Mary,
Mtu hata akimove on asemangi.
Mimi najuanga hivyo mkichozesha mkiandika huko najua.
Mary,
Okay.
una understand, na ndio maana ngoja, hebu ngoja kidogo bi, na ndio maana uliona ameambiwa tu kitu kidogo hivi ameshapeleka mwanaume kwa biashara yake.
Mary, unaona kitu yenye
Ameambiwa kitu kidogo hivi ashaanza kupost vitu online because
Imagine. Nilikuwa nimekasirika kama ni mimi.
she has not healed, guy. Hata tusimblame, guys, don't be mad at her. I'm telling you she's going to learn.
Hata we are not mad.
She's going to learn.
We are not mad, but unaona Triza,
It will take, goja, it will take, goja, goja kidogo. It will take time, but she's going to learn the hard way. Na anafaa aachwe a learn the hard way.
Hiyo bahati wewe.
Let her continue making those mistakes until she learns. She should be left on her own. Niĩ ona ndingĩra tata eci atĩ athiĩ hau akamwĩre anga atĩa. No, no, no. At the end of the day it will come from her.
hata mi siwezi.
Hizo mistake anafanya sasa si unaona amepost kitu ameaibishwa, apost kitu ingine ahaibishwe.
Esi usijaribu kuenda.
At the end of the day she will learn, she will stop, she will learn the hard way. Juu hata ona mwamũiga moko-inĩ manyu ta rĩu tata eci ona wenda kũmũkua ng'ong'o atĩ ũmũkuage ng'ong'o ũguo mũinagie ta mwana, angĩkorwo ndarĩ na willingness ya kũlearn, egũcokera mahĩtia macio over and over again. Ona ũngĩmũiga gwaku mũheage irio atĩ ũmũ protect, she will still make those mistakes until she learns, until she learns.
Halafu yeye sijui kama ni vile hajawahi okay, bwanake amekuwa na jina, yeye hajawahi ji associate na watu wako na majina. So the moment ameona tu mtu amempigia tu sasa wame have karanja ama kadina, anaingia na mwili yake yote kama mawazo yake yote sasa anasahau this was the same friends
Thank you. Thank you.
Thank you, Esi.
na bwana yake. Anasahau. Nikamwambia mimi, wache niwaambie, mimi mnafikirianga ati mimi ni mtu mjinga. Mimi sahii ningetaka kukuwa na dine tu kwa hizo meza ningekuwa hapo, but mimi natakaga kuwa na life yangu yenye yani independent life. Mimi ninakuaga na independent life, so I don't want to be controlled by anyone because I have suffered a lot in this world. Alafu saa zenye mimi nimekuwa na jina nishajitafuta huko Tata Esi, mara nimeiba Waibaki, mara njokanĩrie rĩtwa rĩakwa kuma kona ciothe cia thĩ, mundu oke ani control age anjĩrage ati no no no, tunaenda hivi, sipendi. Nikamwambia kuwa independent, post what you want, na hiyo kitu iko ndani yangu. Usiambiwe na mtu ati kesho kesho tuamke tukanyange fulani without thinking, ndio wewe kwa page yako kaka kaka ni no. Stand alone. Mungu amekusaidia alone, au watu wote walikuona juu nilikuleta kwa live yangu, tukakuja tukaongea. Nikamwambia hawa watu kana wao kwa ubali, ukikumbuka walikuwa marafiki wa bwana yako, na hawa watu chenye kilifanya wachukie bwana yako, pia wewe watakuchukia because hizi zinakuwaga online game. Watu wanaonanga kwenye kunaanguka, wanaenda wanaanguka hivyo, na ndio mnaonanga huku tunaendaga kama mambuzi, watu wakisimama na huyu wakisikuja, msiguze msiguze huyu, mnaanguka hapo juu. Hamuna akili, hamtaki ku stand with the truth. Muambie mtu hapana, enough is enough, tulikusaidia, umepata kazi, mambo imekuwa sawa, now sasa focus on your life. Mulimunyima kufocus na life, mkamupa vita kila dakika.
Mimi Milka sina shida na Triza. Mkamupa vita kila dakika, mnamweka kwa vita, alafu mnamchia hapo. Oh glory, we glorify you Her Majesty. Oh, you healed. Mimi naangalia hizo post nasema huyu watu wenye wamepoteza Triza ni wale watu tu wenye tu walijifanya wanamsaidia kwa sababu walitaka kumvuruta karibu. Sasa wamekuja waka you are bitter for that girl, I know. Haya, wakakuja walitaka kumjua sana. Sasa wamemjua wakaona yenyewe heri bwana, huyo bwana akikuja tu, huyo akikuja tu akufungulie mdomo hivi, unamtolea mtoto unampea. So ni alafu pia kitu kingine Triza anafanyaga makosa wakati ameudhiwa kabisa, anakuja anapost wa ihinda rĩrĩ rĩ, niona pia ana provoke ile side nyingine. Mzuri provoke wa ihinda rĩrĩ rĩ. So bwana pia anaona kumbe hata
Kuna mtu anampeanga story.
Kuna mtu anaendaga na mfidi maneno za kiupuzi za ujinga.
Kwina mũndũ.
Mimi sahi hata nikidate, mimi ushainiona nimepost online ati I'm dating, I have a man. That is my private life. Life yenyu ni hii yenye tunakaa na nyinyi hapa social media. So anaenda kesho anaweza post picha na mwanaume na aseme he hata mimi nitawaitia harusi. So bwana anaona ni kama pia wewe uliheal. Mnaona hii fakeness wanawake ya kujifanya umeheal na hujaheal itakuja kukuweka kwa shida. Sasa kama hii yenye